1P. Part 1P. Hisia za kiungu kupitia nini? Maneno, ikiwa ni part 1P. Part 1P. Part 1P. Tulisema tulipokuwa tukimaliza last Sunday, tulisema kwamba karakta ya Agano la Kale ni sisi tuweze kujifunza. Ni sisi tuweze kujifunza. Haikuwa inatuhusu sisi moja kwa moja, yani hatukuandikiwa sisi moja kwa moja, lakini ilikuwa ili tupate kujifunza. Ndio tukasema kwamba hatubebi maana fulani za kwenye Biblia na kusiweka kwa mazingira yetu moja kwa moja. Tulisema hivyo tulipokuwa tukimalizia kwamba hatubebi maana fulani za kwenye Biblia na kusiweka kwa mazingira yetu moja kwa moja. Tukapata kwamba hizo zilikuwa ni lugha, zilikuwa ni lugha ya picha, kulikuwa na mifano, kulikuwa na mafumbo, kulikuwa na misemo, kulikuwa na mithali, ma proverbs na kadhalika. So hatuwezi tukaenda kwenye Agano la Kale tukachukua mambo yaliyoko kule tuka apply kwenye mazingira yetu moja kwa moja. Haleluya. Haleluya. Ni kama ukisoma Matthew chapter 24, anazungumzia kuhusu kubomolewa kwa hekalu la Yerusalemu. Haleluya. So leo hii sisi Afrika hatuna hekalu la Yerusalemu. So wewe uka-apply moja kwa moja. Songesha hii sauti ya hii chini hapa. Kwenye iko hapa. Songesha hapa chini kidogo. Hatuwezi tuka-apply hapo, sawa. Hatuwezi tuka-apply hivyo moja kwa moja. Haleluya. So tunajifunza. Tunajifunza. Tulisoma Warumi 2:14. Warumi 2:14. Warumi 2:14 inasema nini? Romans chapter 2 verse 14.
Warumi 2:14 anasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, au wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na nini? Na sheria, wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya nani?
Sheria.
Ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Zungumzia tu watu wamoja pale. So watu wa mataifa hawakupewa sheria. Watu wa mataifa hawakupewa sheria. Leo watoto waache kelele. Tena wenye wanaongea tu ni wakubwa. So tutaharakisha kidogo, so utakuwa kama unaandika utaandika kwa haraka. Watu wa mataifa hawakupewa sheria. Hawakupewa sheria. Lakini Waisraeli walikuwa na sheria iitwayo Torati. Walikuwa na sheria iitwayo Torati, ama tunaweza tukasema maagizo. Maagizo. Torati ama maagizo. Nasikia nasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. Unaona, ndani ya Torati, sheria, sheria, sheria. So hiyo sheria ilikuwa imejaa maagizo. Hiyo sheria ilikuwa imejaa maagizo na mambo yanayoitwa kanuni. Hiyo sheria ilikuwa imejaa maagizo na nini? Kwa imejaa maagizo na mambo yanayoitwa kanuni. Na mambo yanayoitwa kanuni, na mambo yanayoitwa kanuni. Na mambo yanayoitwa kanuni. Hizo ndio Zilikuwa hizo ndizo ama hizo ndio zilikuwa zinawaongoza wao kama taifa teule. Hizo ndio zilikuwa zinawaongoza wao wakina nani? Wa Israeli. Ndio zilikuwa zinawaongoza wao kama taifa teule. Hizo ndio zilikuwa zinawaongoza wao kama taifa teule. Ndio zilikuwa zinawaongoza wao kama taifa teule. Maana si unajua taifa Israeli walijiita taifa teule. Haleluya. Walikuwa wanaitwa taifa teule. Yaani kati ya mataifa yote hao wakawa wameteuliwa. Unajua ni kwa sababu gani? Nafikiri tuliona Israeli inaitwa taifa takatifu kwa sababu lilimleta Kristo. Haleluya. Nikisema lilimleta Kristo ninamaanisha kwamba Kristo amesaliwa kupitia taifa hilo ama ametokea kwenye taifa la Israeli. Mstari wa 14, kwa maana watu wa mataifa. So ukisoma vibaya utatoka na maana isiyo ya kweli. Ukisoma huu mstari wa 14 wa Warumi 2, utatoka na maana isiyo ya kweli. Utatoka na maana isiyo ya kweli. Kuna aina za sheria. Kuna aina za sheria. Unaona anasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria. So kuna watu wa mataifa wasio na sheria. So kuna sheria tofauti. Haleluya. Ama kuna aina za sheria. Maana hapa lazima tujiulize ni sheria gani watu wa mataifa hawana. Walikuwa hawana sheria gani? Haleluya. Anasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria. So kuna aina ya sheria. Kuna aina ya sheria. Kuna sheria moja ni sheria ya Waisraeli. Moja ni sheria ya wana wa Israeli. Moja ni sheria ya wana wa Israeli. Pili ni ile sheria ya Mungu ambayo Adamu alihubiriwa kwayo. Nimesema kuna aina ya sheria. Kwa sababu, kwa nini nasema kuna aina ya sheria? Kwa sababu ya huu mstari. Unasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria. So kuna watu wasio na sheria. Haleluya. So kuna sheria ambayo inahitaji iwe neutral, iwe kila mahali, iwe ni ya kila mtu. Lakini hii nyingine, hii tunaambiwa kuna sheria ambayo watu wa mataifa walikuwa hawana. Tuko pamoja? So hii ndio inatufundisha kuona kwamba kuna aina ya sheria. Moja ni ya wana wa Israeli na ya pili ni ile sheria ya Mungu ambayo Adamu alihubiriwa kwayo. Ambayo Adamu alihubiriwa kwayo. Ya pili ni sheria ya Mungu ambayo Adamu alihubiriwa kwayo. So kuna sheria ambayo Adamu alipewa, alihubiriwa kwayo. Haleluya. Ezekiel chapter 36. Ezekiel chapter 36 kwenye anazungumzia atasiandika sijui nini sheria zake mioyoni mwenu. Ezekiel 36 sijui inakuanga 25 ama wapi? Nataka kwenye anasema nami kwenye anasema atasiandika sheria 27. Nami soma inasemaje?
Inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
So Ezekiel 36 anaposema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha nini? Katika sheria zangu. Katika sheria zangu. Katika sheria zangu.
Nataka ila hebu tusomee Jeremiah 33 30, 31 31 ama 33 33. Kuna Jeremiah 30, naona 31 31 ama 33 33. 31 31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Hiyo ni Jeremiah 33 from 31, tumefika 33. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika. Umeelewa? Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. So anazungumzia kuandika sheria ndani yao. Haleluya. Haleluya. Anasema nitatia sheria yangu ndani yao. Unaona? Nitatia sheria yangu. So kuna sheria yangu, si sheria zangu. Tunapata point. Sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika. Nitafanya nini? Nitaandika. So kuna sheria Mungu, Yeremia anatoa unabii kwamba siku zinakuja Mungu ataandika sheria yake katika mioyo ya watu. Haleluya. So ni Yeremia 31 33 hapo. Kuanzia 31 mpaka. So anaposema nitasiandika sheria zangu mioyoni mwao, ana maana sheria ya Mungu. Anaposema atasiandika, ataandika sheria yake kwenye mioyo ya watu, alikuwa anamaanisha sheria ya Mungu. Hii uandike chini na uikule sana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika. Hapa hakuwa anasema ataandika torati kwenye mioyo ya watu, vile tulifundishwa miaka iliyopita. Haleluya. So anaposema nitasiandika ama nitaandika sheria yangu mioyoni mwao, ana maana ya sheria ya Mungu. So ni sheria ya Mungu alikuwa anazungumzia. Haleluya. Inayopatikana katika Kristo Yesu. Romans chapter 2 verse 14. Nirudi pale, turudi pale. Turudi pale. 2:14 amesema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Wenyewe. So neno wafanyapo, anasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo. Kuna neno wafanyapo. Kuna neno wafanyapo. Kuna neno wafanyapo. Wafanyapo kwa tabia zao. Wafanyao kwa tabia zao. Wafanyapo kwa tabia zao. Ni lazima ulipe maana. Haleluya. Hilo neno wafanyapo kwa tabia zao, lazima hilo neno ulipe maana yake. Haleluya. Ulipe maana wafanyapo kwa tabia zao maana yake nini? Sasa elewa, sheria ya Musa haikufanywa kwa ajili ya watu wa mataifa. Sheria ya Musa haikufanywa kwa ajili ya watu wa mataifa. Sheria ya Musa haikufanywa kwa ajili ya watu wa mataifa. Nasema sheria ya Musa haikufanywa kwa ajili ya watu wa mataifa.
Ingawacha leo hii inashangaza kwamba wengi wanatumia sheria ya Musa kuendesha maisha yao ya kila siku. Haleluya. Yaani kitu kinashangaza leo kwamba watu wanatumia sheria ya Musa kuendesha maisha yao ya kila siku. Utasikia watoto wanaambiwa, ya someni Torati, nini, someni zile amri 10, usiue, usiibe. So ukiua umefunja, ukiiba umefunja, ukitamani umefunja. Haleluya. Si watu wanaendesha maisha yao kupitia sheria za Musa ama zile, unajua sheria za Musa ni zaidi ya 10. Sheria za Musa ni zaidi ya 10. So nimesema inashangaza wengi wanatumia sheria ya Musa kuendesha maisha yao ya kila siku. Ile Torati, wanatumia Torati ya Musa. Torati ilitolewa kwa Wayahudi pekee. Torati ilitolewa kwa Wayahudi peke yake. Torati ilitolewa kwa Wayahudi pekee. Haikuwa ni kwa ajili ya kila mtu ulimwenguni. Torati haikuwa ni kwa ajili ya watu wa mataifa. Nasema hivi, Torati ilitolewa kwa Wayahudi pekee. Sasa andika hii. Na ilitolewa kwa muda wa kipindi tu. Yaani ilitolewa kwa muda wa kipindi. Ilitolewa kwa kipindi. Yaani kwa muda wa kipindi. Yaani kama ilitolewa tu kwa muda wa kipindi inamaanisha nini? Ni kwa ajili ya wakati fulani tu. Ninamaanisha kwamba ilitolewa kwa ajili ya wakati fulani tu. Haleluya. Haikuwa ni kitu cha milele, haikuwa ni kitu cha kudumu. Torati ilitolewa kwa muda, kwa muda fulani, kwa kipindi fulani. Si kama imeeleweka hivyo? Ilitolewa kwa muda wa kipindi au ilikuwa ni kwa ajili ya wakati fulani tu. Ilikuwa ni kwa ajili ya wakati, yani tunaweza tukasema ilikuwa kwa ajili ya specific time. Haleluya. Ilikuwa ni kwa ajili ya specific time. Ni kitu cha muda fulani. Nafikiri hiyo itakuingia vizuri. Torati ilikuwa ni kwa ajili ya specific time. Unaweza andika kwamba mpaka wakati Yesu atakuja. Yaani Torati mpaka nini? Not ngoja kwanza. Andika mpaka uzao mwingine utakapokuja. Andika hivyo kwanza. Torati ilikuweko kwa kipindi fulani mpaka uzao mwingine utakapokuja. Torati ilikuweko kwa ajili ya muda fulani. Ilipewa muda fulani mpaka wakati uzao mpya, nini, uzao mwingine utakapokuja. Haleluya. Yaani mpaka wakati uzao mwingine utatokea. Na wewe nikianza kuzungumzia uzao mwingine unaweza anza kuona mbele zaidi, uzao mpya ulitokea wapi? Si ni sawa? Na hapo ndio dash dash dash. So ilikuwa ni ya kuahirisha mpaka wakati Yesu atakuja. Torati ilikuwa ni kwa, Torati yani kazi ya Torati tulisema ilikuwa ni kwa ajili ya muda fulani, kipindi specific time. Ilikuwa ni ya kuahirisha mpaka wakati Yesu atakuja. Ilikuwa ni ya kuahirisha mpaka wakati Yesu atakuja. Na nimeshaiwaambia kama Mariamu angekataa ujumbe uliotoka kwa malaika, unawezekana tungekuwa watu wa Agano la Kale. Maana ujumbe wa Mungu, mpango wa Mungu haulazimiwi mtu, ni mtu anapokea kwa maamuzi yake. Haleluya. Yaani wacha nikwambie, kama wewe unafikiria ukiingia kwa wokovu utatoka ndani, Naweza zikasema ukiingia kwa wokovu ukatarajia kutoka, ni mahali ambapo huwa tunasema ukibak kari mahali, back for your own risk. So ukiingia kwenye Yesu na ulikuwa unatarajia utaingia ujaribu jaribu alafu utoke, unaingia for your own risk, maana ukishaingia hakuna cha kutoka. Yaani si swala la kusema wewe ndio uliniambia niingie humu ndani, wewe ndio ulinisukuma nikaingia, sasa angalia vile kumekuwa, nimelokiwa ndani. Hakuna cha kutoka ukishaingia. Ukiingia ni hivi. Haleluya. Yes, ukishaingia mmeunganika kwenye ndoa ya Mungu pamoja na mwanadamu. Haleluya. So wewe utalaumu tu, lakini uliingia mwenyewe for your own risk, so hakuna kutoka. So tunaweza tukasema uliingia kwa bahati nzuri, na kama unatarajia kutoka basi uliingia kwa bahati mbaya. Haleluya. Maana hutoki humo ndani. Haleluya. Hivyo ndio wokovu ulitengenezwa. So Torati ilikuwa kwa ajili ya kuahirisha mpaka Kristo atakapokuja ama akuje. Ndio sababu kuna neno linaitwa Kristo amekuja kutimiliza sheria. Na pia kuna mahali umeshaisoma panasema kwamba Kristo ndio mwisho wa nini? Wa sheria. Kristo alikuja kutimiliza, amekuja kutimiliza sheria, kutimiliza yote yaliyokuwa ndani ya sheria ambaye ndiyo Torati. Kulingana na mstari wa 14 wa Warumi 2, kulingana na mstari wa 14, sorry. Kulingana na mstari wa 14 wa Roman chapter 2, ama niseme Warumi 2:14, swali linakuja hivi: je, wewe una sheria? Wewe una sheria? Kulingana na Roman chapter 2 verse 14, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria, tuko pamoja? So je, wewe una sheria? Ukisema ndio, lazima uelezee. Tuko pamoja? Ukisema hapana, pia lazima uelezee. Tuko pamoja? Sasa kulingana mstari, narudia, kulingana mstari wa 14, je, wewe una sheria? Usome Biblia yako kama unashangaa natoa wapi. Kulingana mstari wa 14, je, wewe una sheria? Mtu mmoja ainue mkono juu. Inua mkono wako juu. Kwani ni ngumu? Washangaza bwana. Mimi ni sio natoa, anza kutoa wapi maneno? Nimesoma mstari wa si uko kilia. So nakuuliza, je, wewe una sheria? Robert bwana. Harakisheni tusonge mbele dada Stamili. Je, wewe kulingana na mstari wa 14, je, wewe una sheria? Tena mnakubali? Basi nani atanisomea mstari wa 14?
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria.
So wewe ni mtu wa mataifa? Wewe si ni mtaifa? Ama ni wa taifa la Israeli? So una sheria? Si hata inakataa hapa. Kwa maana watu wa mataifa wasio na nini? Nikakuuliza, je, wewe una sheria kulingana na mstari wa 14? Bado jibu, una sheria? Yes. Kulingana na mstari wa 4 wa 14, watu wa mataifa hawana nini? Sheria yenye imeandikwa hapa ambaye ni nini? Torati. Haleluya. Haleluya. So kulingana swali linatokea kwenye hii kitu iko na nini, base ipunguzwe kidogo hapa kwa hii base ni huku chini hiyo. Yes, haleluya, asante, iko sawa. So kulingana mstari wa 14 swali, je, wewe una sheria? Hapana. Maana kwa nini nasema hapana?
Anasema watu wa mataifa wasiokuwa na nini? Na sheria. Haleluya. Haleluya. Watu wa mataifa ni wasiokuwa na nini? Na sheria. Nafikiri nilielezea watu wa mataifa vile wanakuwa. So verse 13, mstari wa 13 unaelezea nini? Hebu tusomee mstari wa 13 wa Warumi 2.
Mstari wa 13 unasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Aya, nataka niulize swali na hapa ni shule kabisa. Utainua mkono. Namba 14 inazungumzia kina nani? Usiniangalie, si Biblia yako imesema. Wewe angalia kwa Biblia afu inua mkono niambie. Namba 14 inazungumzia kina nani? Bado hujasoma. Namba 14 inazungumzia kina nani? Yenyewe hiyo maandiko hapo inaleta shida kweli. Kwa sababu nimeenda taratibu kabisa hapo. Inaongelea very good. Namba 14 inaongelea watu wa mataifa haya. Uinue mkono tafadhali. Namba 13 inaongelea kina nani? Verse 13 inaongelea kina Matthew, Waisraeli, Wayahudi. So tujipigie makofi basi. So ona ni kitu ambacho unafaa uangalie kwa makini by the way. So ona, kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu. Sheria ilitoa haki. Sheria ilikuwa inatoa haki? No. Haleluya. So kwa Wayahudi hawakuwa wanahesabiwa haki kwa kupitia nini? Sheria. Alafu anasema bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. So uliambiwa utende sheria zote ndio upate nini? Na haki hiyo ilikuwa inatoka kwa Mungu ama kwa sheria? Kwa sheria. Haina maana ukitenda sheria zote Mungu anakuhesabia haki. Unatenda sheria zote, hiyo sheria ndio itakuhesabia haki. Tuko pamoja jameni? Deuteronomy 28 verse 31. Kumbukumbu la Torati 28 verse 1. Soma usikie sasa.
Kumbukumbu la Torati 28 inasema, kuanzia mstari wa kwanza.
Ngoja. Kwa Warumi amesema si wale waisikiao sheria. Hebu soma mwenye kama usitoke kabisa. Kama msomaji wetu mzuri utokangi kabisa, unafunika. Unaweka mkono pale hivi ndio tunarudi hapa mara moja. Soma tena Warumi 13 2:13.
13 inasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria
So kuna kusikia. Kwa sheria kuna nini? Kusikia.
walio wenye haki mbele za Mungu.
Aya, soma Deuteronomy 28 from verse 1.
Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana,
Ngoja. Itakuwa utakapo
sikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Aya, ukianza na soma 15 verse 15.
Verse 15 nasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote kukupata.
So Deuteronomy 28 ilikuwa inaongelea kina nani? Siinue mkono juu seme tu kwa sauti. Deuteronomy 28 from verse 1 inaongelea kina wana wa Israeli. Hallelujah. So anasema watakaposikia sauti ya nani? Ya Bwana. So wataisikiaje sauti ya Bwana? Amesema Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Aliongeza neno kwa bidii. So watakaposikia sauti ya Bwana. So swali ndio hili. Wataisikiaje sauti ya Bwana? Sema kwa bidii. Kwa bidii. Wataisikiaje sauti ya Bwana? Kwa bidii. Haleluya. Kwa bidii. Nini maana ya bidii? Nini maana ya bidii? Nini maana ya bidii? Yaani ona, unajua nakufundisha kusoma Biblia kwa njia nyingine, pia nakufundisha namna ya kutackle maandiko. Aya, narudia hivi. Wakati wote unajifunza kwa mtu, jifunze pia namna anavyo tackle maandiko. Haleluya. Maana kuna watu mpaka leo, na si kwa ubaya, ni vizuri kwa sababu wanajifunza. Tunapozungumzia muktadha, hajui namna ya kupata jibu kwenye muktadha. Si ni kweli? Atasoma hata muktadha, arudie, lakini hata aonange jibu. Ni kama kwenye Kiswahili shuleni na Kiingereza, ile story. Kuna mtu anasoma story ataelewa, lakini wakati wanauliza maswali, kutoa yale majibu kwenye hiyo story, sasa hapo ndio kisungumkuti. Utakuta hata ameanguka yote. Haya, pata tu moja, lakini majibu yako tu wazi yanaonekana. Haleluya. Sasa ona, itakuwa utakaposikia sauti ya nani? Ya Bwana. Unasikiaje sauti ya Bwana? Kwa bidii. Haleluya. Nini maana ya bidii? Mpigia ndugu Joshua makofi. Good. Maana ya bidii ni kutunza, kuyafanya maagizo yake yote. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Unasikiaje sauti ya Bwana? Kwa bidii. Nini maana ya bidii? Kutunza, kuyafanya maagizo yake yote. Sasa jibu tumepata tu hapo. Kutunza, kuyafanya maagizo yake yote. Sasa unahitaji kutunza 100 kwa 100. Haleluya. Utunze nini? 100 kwa 100. Haleluya. Ukianza mstari wa hiyo Deuteronomy mstari wa 2 mpaka wa 7. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. So usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako ni nini? Kuna kitu nataka muone. Kwa Mungu kuna laana. Usiposikia sauti yake anakulaani. Sasa Mungu hawezi laana, kwa Mungu hakuna laana. Tuko pamoja. So mstari wa 2 mpaka 7, mtu asipojua kusoma Biblia atafikiri hii orodha iliyotajwa hapa, unaweza ukafikiri kwamba ni baraka. Unaweza ukafikiria ni baraka ambazo zinatajwa pale. Unaweza fikiria ni baraka ambazo zinatajwa pale. Mstari nimesema ukisoma mstari wa 2 mpaka wa 7 pale utafikiria ile orodha ni baraka ambazo zimetajwa, lakini hapana. Mstari wa kwanza amesema utunze hivyo, utunze. Mstari wa kwanza amesema unahitaji kufanya nini? Kutunza. Amesema utunze. Mstari wa kwanza amesema utunze. So ukifunja moja ama ukifail unakuwa na nini? Unakuwa na nini jameni? Na laana. So hiyo orodha orodha hii ni laana. Hiyo orodha ni laana. Ndio ukija kwa mstari, hebu tusome mstari wa 15 na verse 16.
Mstari wa 15 nasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo,
So kuna vitu ambavyo Musa amewaagiza.
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Alafu anasemaje?
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Na huko nyuma amesema utabarikiwa na utabarikiwa. We, Musa ni Musa tu. Ananga mchezo. Bai Musa alikuwa na kibarua kingumu we. Hebu sikia. Kama utafanya 99.5% au ukifanya 99.9% ukashindwa moja. Ukifanya 99.9, si ndio? Ya, ukifanya 99.9 ukashindwa moja, itakeuka kuwa nini? Itakeuka kuwa nini? Yaani inakeuka tu inakuwa ni laana kwa sababu ya Mungu angekuwa anafanya hivyo, sidhani kama kuna mtu angefikia standard by the way. 0.1. Yes. Yeah. 0.1 inakuangusha, laana inakukamata. So hiyo sheria ambayo Paul anaielezea kwamba maagizo ambayo yaliamriwa kufanya na kutunza yalikuwa zaidi ya 600 kwenda juu. Yaani hebu nisomete Romans chapter 2 verse 13.
Warumi 2:13 nasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale
Na hapa amesema itakuwa utakaposikia nini?
sheria ya Bwana Mungu wako.
Sauti ya Bwana. So hizi sheria ambazo zinazungumziwa hapa ni zaidi ya 600. Sio amri 10 peke yake tu, ati amri 10. Sheria ambazo zinazungumziwa hapa ama yenye Paul kile Paul anazungumzia hapo, turudi pale, wacha turudi pale, hata mimi naweza fika pale pia nisome 2:13 2:13. Kwa sababu sio wale waisikiao nini sheria walio wenye haki mbele za nani? Za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Haleluya. So zilikuwa si sheria kidogo, zilikuwa ni zaidi ya 600. Wengine wanasema 630, 613, sijui, lakini zilikuwa ni zaidi ya 600. So hivyo kama mtu hatendi maagizo zaidi ya 600 atalaaniwa. Yaani kama mtu hawezi akatenda maagizo zaidi ya 600, laana imekukalia. So watu ambao wanajifunza Torati makanisani wanafaa wa make sure wanashika sheria zaidi ya 600, wasivunje hata moja. Tuko pamoja?
Hata hizi 10 zinawashinda.
10 peke, hata kwanza 10 peke yake by the way huwezi. Kutamani nako kuna inukanga aje? Si ni kweli? So kama mtu hatendi maagizo zaidi ya 600 atalaaniwa. Atalaaniwa. So tunaona Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 15:1 dada. Matendo ya Mitume 15:1. Umefika?
Matendo ya Mitume 15:1 inasema, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
So tunaona Matendo ya Mitume 15:1 Kulikuweko na watu waliotoka Yerusalemu wanaweka mzigo mzito wa kutunza sheria ya Musa. Wanawekea watu mzigo mzito wa kutunza sheria ya Musa. Nataka niangalie hapo kwenye anasema sheria inakuwa ni mzigo, ni kongwa. Hebu soma, sio ni wapi? 13 na namba 19 nasema Matendo ya Mitume 15:19, kwa sababu hiyo mimi nawaamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa. So kulikuwa na watu wa mataifa wasiokuwa na nini? Wasiokuwa na nini? Simu niangalie kwenye anazungumzia sheria ni kama kongwa. 10. 10 inasema,
10 nasema, basi sasa mbona mnajaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua?
Watu walitoka Yerusalemu wakaambia watu, wakakuja kwa watu wa mataifa wakawaambia watu wa mataifa hao ni tayari walikuwa wameshaamini Injili, ni waamini. So kuna watu waliotoka Yerusalemu wakina James wale Yakobo wakakuja. Walipokuja wakaanza kuambia watu kwamba kama watatahiriwa hawezi kufanya nini? Kuokoka. Na tayari walikuwa wameshapokea nini? Wokovu. So hapa basi mbona mna mjaribu nani? Mungu, na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kufanya nini? Kulichukua. So walishindwa kutimiza nini? Sheria. Walishindwa kutimiza maagizo yale waliopewa. Haleluya. Nafikiri ni nani anaongea maneno? Ni Petro. Ni Petro. Ukisoma verse 7 inasema, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa waisikia nini? Walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. So Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume 10, Petro bado alikuwa hajakomaa, alikuwa bado anatawaliwa na doctrines za kwanza kwamba Waisraeli wasichangamane na watu wa mataifa. Ukija mstari wa 15, wakati Petro anaongea anaposema kwamba ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu. Kwa kinywa changu. Ni wakati gani? Kwa nini amesema maneno haya? Petro aligundua siku gani kwamba Mungu anataka aende kwa watu wa mataifa? Matendo very, very good. Chenye anaongea hapa kwenye Matendo ya Mitume 10 ndio Petro alidiscover kwamba Mungu anataka aende wapi? Kwa watu wa mataifa. Ndio sababu ameandika hii. Kwa pamoja. Sasa unaona kabla ya Matendo ya Mitume 10 Petro bado alikuwa na mipaka, hangeenda kwa watu wa mataifa. Hakuwa amejua ameitwa aende kule. Lakini wakati wa baada ya Matendo ya Mitume 10 Petro akafundishika, akaelewa. Haleluya. Akakomaa, kumbe anahitaji kusonga. Ndio sababu ukisoma pia Matendo ya Mitume 5, Petro na kina Anania na Safira kuna kisungumkuti pale. Haleluya. Haleluya. Kulikuwa na shida pale wakati Petro anahudumu kwa Anania na Safira kwa pamoja. So tukija huku mbele unaona Petro aliendelea akiendelea akiendelea akikua katika kumjua Bwana. Haleluya. Kuelewa sauti ya Bwana, kuelewa, akawa na ufahamu unaojitosheleza, na hivyo hivyo ndio aliendelea kukua. So tumesema kwamba watu Watu walitoka wapi? Walikuwa na watu ambao walikuwa wanaweka mzigo mzito wa kutunza sheria ya Musa inayoitwa sheria ya Musa inaitwa kwamba mzigo mzito. So sheria ya Musa ni nini? Mzigo mzito. Haleluya. So hakuna mtu aliyeweza kutunza sheria hizi zote akafaulu, kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema hata baba zetu walijaribu wakashindwa, hata sisi hatukufaulu. So hakuna mtu alitunza hizo sheria akatunza zote akafaulu. Walilemewa, ilikuwa ni nzito. Haleluya. Kwa pamoja. So tunaweza tukaona hata mitume katika ule mkutano wa Yerusalemu walijua ni vigumu sana kutunza amri ama sheria ama torati. Walijua ni vigumu, kwa sababu walikuwa kwenye mkutano Yerusalemu kwa sababu ya swali ambalo ni swali ipuka lilipokuwa limeibuka kwenye kanisa mahali. So mitume walijua kwamba ni vigumu sana. So nashindwa wale ambao wanatwika kanisa mzigo wa torati. Ukiingia kanisani usifanye, usifanye, usifanye. Naambiwa mama msifae longi. Unaenda ukitembea vijijini unakuta wamevaa longi, unasema sawa tu. Nilisema msifae longi, nimewahubiria mjasikia, mtaenda jehanamu. Kwani hamsikii? Mtakuja Sunday. Mkija Sunday mnatondolewa mpaka mnasikia kwamba wa. Haleluya. Kanisa lilileta sheria zingine zinaitwa sheria za kufunga vitambaa kanisani. Za kufunga vitambaa ni Musa alisema. Aziko kwa Musa, lakini kwa kanisa jipya, kwa kanisa jipya leo kuna kanisa la kwanza la Musa, alafu kuna kanisa la Kristo. Haleluya. Watu wanafanya nini? Wameletewa amri nyingine ya kufunga vitambaa. Usipofunga kitambaa ukienda kanisani ama ukiomba, unatembea njiani unasikia kuombea mtu, lazima utembee na kitambaa, unafunga haraka haraka mpaka unaonyeshwa hata namna ya kufunga vitambaa zenyewe. Yaani iko shida. Ai. Tulipitia kama vibaya kweli. So mitume walijua wokovu ni kwa neema. Mitume walijua vizuri kwamba wokovu ni kwa neema. Hivyo kinachoitwa kama baraka kwenye Deuteronomy 28 from verse 1. Narudia. Mitume walijua kwamba wokovu ni kwa neema. Hivyo kinachoitwa kama baraka kwenye Deuteronomy 28 kiuhalisia ni laana. Ni laana. Narudia. Mitume walijua wokovu ni kwa neema. Hivyo kinachoitwa kama baraka kwenye Deuteronomy 28 kiuhalisia ni laana. Ni laana, sio baraka. Ni laana. Romans chapter 2 verse 13. Paulo anamaanisha nini? Paulo anamaanisha nini hapa? Paulo anamaanisha nini hapa? Romans chapter 2 verse 13. Anaposema kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Paulo anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba hakuna yeyote anayeweza kutimiza sheria ya Musa. Hakuna yeyote anayeweza kutimiza sheria ya Musa. Waliokuwa wamebarikiwa Agano la Kale ni wale watendao sheria 100 kwa 100. Paulo anamaanisha kwamba hakuna yeyote anayeweza kutimiza sheria ya Musa. So waliokuwa wamebarikiwa Agano la Kale ni wale watendao sheria 100 kwa 100 bila kufunja hata moja.
Waliokuwa wamebarikiwa katika Agano la Kale ni wale waitendao sheria zote, sheria yote ama sheria yote 100 kwa 100. So nimesema Paulo ana maana nini? Kwamba hakuna yeyote aliyeweza kutimiza sheria ya Musa. So waliokuwa wanabarikiwa ni kwa Agano la Kale ni wale tu ambao walikuwa wanaitenda sheria, wanatimiza zote 100 kwa 100. So verse Romans chapter 2 verse 14, Romans chapter 2 verse 14, mataifa ama mtaifa hana sheria. Romans chapter 2 verse 14, mtaifa hana sheria. Mtaifa hapa ni yule asiye Myahudi, ni mtu asiye Myahudi. Taifa hapa ni mtu asiye Myahudi. Hivyo ni ujinga kwa mtu asiye Myahudi kujitiisha chini ya sheria. Hivyo ni ujinga kwa mtu asiye Myahudi kujitiisha chini ya sheria. Yaani ni ujinga, ni ujinga kwa mtu asiye Myahudi kujitiisha chini ya sheria, kujitiisha chini ya sheria. Verse Acts chapter 15 verse 7. Kimbia kidogo tafadhali. Matendo ya Mitume 15:7.
7 inasema, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia.
Nataka uangalie neno na baada ya hoja nyingi.
Nyingi.
Ehe.
Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu.
Ehe. So baada ya hoja nyingi, yani maana yake baada ya ushahidi mwingi wa maandiko. Narudia, anaposema baada ya nini? Ya hoja nyingi, yani maanake baada ya ushahidi mwingi wa maandiko uliotolewa na mitume, baada ya ushahidi mwingi wa maandiko uliotolewa na mitume, maana sema na baada ya hoja nyingi. Elewa hapa walikuwa wameenda Yerusalemu, mitume wakakutana kule na wengine na wanafunzi. So kulikuwa na hoja, kila mtu alitoa hoja, walikuwa wanatoa hoja kwa ajili ya swali ambalo lilikuwa limeibuka kwenye kanisa mahali. So unaona hawa, angalia verse 1 ya Mitume 15, watu wametoka wapi? Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba. So kulikuweko na watu wanaitwa ndugu. Tuko pamoja? Kulikuwa na watu wanaitwa ndugu. So kama ona, wakashuka watu waliotoka Uyahudi. So wametoka Uyahudi wameenda wapi? Ambao walikuwa watu wa mataifa, ambao walikuwa wamehubiriwa Injili na Paul. Nafikiri Paul alikuwa amewafundisha, I think so. Nafikiri Paul alikuwa amewafundisha, maana kulikuwa na mitume ambao walikuwa wanafundisha watu wa mataifa. So Paul na Barnaba walikuwa wameenda kwenye watu wa mataifa. Maana ukisoma basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hao. So Paulo na Barnaba, Paul na Barnaba walikuwa wameenda kwa watu wa mataifa wakahubiri Injili. Baadhi ya watu wakaamini Injili, wanaitwa ndugu. Haleluya. So Paulo akiwa kule, wengine wakatoka Yerusalemu. Hao waliotoka Yerusalemu ni mitume akina James. Wakakuja. Walipokuja ni kama, nataka unisikize vizuri.
Hapa tuseme ni Kawangware. Ukatoka hapa, tuchukulie mfano tumetoka Kenya tumeenda, nilete hii picha mnielewe. Tuseme kwamba baadhi ya watumishi Kenya wameenda Uganda wakahubiri Injili. So wametoka miongoni mwa watumishi wa Kenya. So tunajuana, so wameenda kule wakahubiri watu. Naweza tumia taifa gani ambalo halipendi Mungu sana? Somalia. Ya Somalia kuna nini sana, kuna kuwa na Uislamu mwingi. Sasa tuache tutumie hilo. Watu wahubiri wametoka Kenya wakaenda kuhubiri kwenye Uislamu pale. So wakati wameenda nini kuenda Tanzania kuhubiri, alafu watu wameokoka Injili kupitia ni neema peke yake kwa imani. Haleluya. So wahubiri wakatoka Kenya, baadhi wakakuja. So wanakuja wanakuta ndugu wameamini hapa Injili. Sasa hao wanaanza kuleta sheria za Kenya ziweze kuwafiti wa ndia Wasomali wanafanga buibui. Sawa? So jamaa sisi, acha niseme mimi nikiwa mmoja, nani mwingine mmoja ambaye ameenda kuhubiri Somalia? No, mkono juu. Yes. So sisi tumeenda, wale mmebaki tafadhali, wale mmebaki mtakuwa mmetoka wapi? Yerusalemu. Shauri. Sasa ile mikono hamtaki. So mimi Joshua Matthew na mama pale tumeenda Somalia kuhubiri. Na tulipohubiri tulikuta wanavaa mabuibui mpaka ni macho yanaonekania tu hapo. Sasa tukawahubiria Injili kwa neema, na wakiamini tu kupitia neema ya Mungu wanafanya nini? Wanaokoka. Sasa the rest wakiwa akina nani? Akina Ropa wakakuja. Wanatukuta sisi tumetengeneza kanisa bana. Ndugu wameamini Injili bila na mabuibui wamevaa mabuibui unaelewa mtu kuna vile wanajifunganga mpaka wanakaa machamba si? Si ni kweli? Kuna vile wanajifunganga tumacha tunaonekania kama machamba. So akina Ropa wamekuja, akina Mili wamekuja, akina Judy wamekuja. Alafu wakati wanakuja wanaangalia uchambazi huu kabisa huu. Alafu wanatuuliza nyinyi mnakaje nao watu? Ndio muokoke lazima mtoe nini? Buibui. Sasa kwa sababu hiyo sisi tuliowahubiria, ikiwa ni mimi mmoja, Joshua, mama na ndugu Matthew, tukaanza kuchatiliana na nyinyi. Ndio anasema baada nini? Basi baada ya Paul na Barnaba kushindana na watu hao. So Barnaba na Paul walifanya nini? Barnaba alikuwa kwa wanafunzi wa Yesu? Hakuwa kwa wanafunzi wa Yesu. Hii ni kama hamko hapa. Hivi vitu vyenye nasema usivichukulie mzaa. Paul na Barnaba wakati wa mitume 12 walikuweko? Hawakuwa miongoni mwa mitume 12. So vikoko mitume 12 baadhi yao wakiwa Yakobo ndani wakafanyaje? Wamekuja wanasema lazima buibui mtatoa. Kama mnataka kuokoka, buibui mfanye nini? So sasa sisi na wao tunaanza kufanya nini? Kuojiana. Anasema mwanza kusikia kushindana na watu hao na kuojiana. So kushindana kule ndio kufanya nini? Kuojiana. Haleluya. So ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba, ndugu kani waliohubiriwa wapi? Kule Somalia. Hao ndugu wakaamuru nini? Wakaamuru kwamba Paul na Barnaba na wengine miongoni mwao, miongoni mwa wale ndugu wafanyeje? Wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. So kuna hoja zingine kwenye kanisa zinaweza zikakinzana mpaka ikabidi msonge kabisa. Haleluya. So kushindana kwenye kanisa hapa anaposema walishindana anamaanisha waliojiana. Haleluya. Hapa kuojiana tuliona huko mbele anaposema verse 7, verse 7 anaposema na baada ya hoja nyingi. Haleluya. So hoja zile ni nini? Ushahidi mwingi wa nini? Wa maandiko. So wakiwa kule Somalia wameojiana, hawajaelewana bado. Maana wangeelewana wangeenda zaidi. Haleluya. Lakini kwa sababu hakuna jibu, wakasema no, turudi twende mbele.
Kule mbele wakahojiana, ushahidi mwingi, kila mtu anasimama anatoa hoja zake za maandiko, anatoa maandiko kali from Genesis to Malachi. Haleluya. We, haijakaa sawa. So baada ya hoja nyingi, yani maana yake baada ya ushahidi mwingi wa nini? Wa maandiko uliotolewa na nini? Na mitume. So mataifa hapa ni watu wasio Wayahudi. Wayahudi ni mataifa hapa ni watu wasio nini? Ni watu wasio Wayahudi. So Petro alikuwa anarejea. Petro anapozungumza, anaposema na baada ya hoja nyingi Petro akasimama. So tukasema Petro anaposema kwamba na kwamba anaposema ataanzia wapi? Ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu. Petro alikuwa anarejea Matendo ya Mitume 10:15, ukisoma polepole ufululize mpaka 45. Wakati Petro ameenda kwenye nyumba ya Kornelio, Acts chapter 10 from verse 15 na kuendelea, utaona Petro anasimama anasema kumbe amejua kwamba Mungu hana nini? Upendeleo. Haleluya. Mungu hana upendeleo. So kabla ya Acts chapter 10 Petro alijua Mungu ana upendeleo. Lakini baada ya maono yale Petro akakuta kwamba Mungu hana nini? Kapata ufahamu kwamba Mungu hana upendeleo. So ilikuwa ni katika nyumba ya nani? Ya Kornelio. Kornelio alikuwa nani jameni? Kornelio alikuwa mtu Myahudi. Alikuwa mtu taifa. Haleluya. Haleluya. Acha niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Mnajua Wayahudi, mpaka kuna Wayahudi leo ambao bado wanapinga mtu ambaye anaitwa Kristo. Haya, mnajua Injili kupokelewa kwa Wayahudi ilikuwa ni ngumu sana kuliko watu wa mataifa. Tuko pamoja? Unaona wakoma 10 lepers, wale wakoma 10 walikuwa Wasamaria. So hawakuwa Wayahudi. Haleluya. Haleluya. Mama wa kisima kile alikuwa Msamaria bado. Unasikia anaambia Yesu kwamba Wasamaria na Wayahudi si unajua hatuchangamani. So bado hakuwa Myahudi. So unakuta kwamba watu wasiokuwa Wayahudi walipokea zaidi kwa Yesu bila questioning. Bila nini? Questioning. Wakoma wale wanajua kabisa hatufai kuchangamana, lakini wakati Yesu anahudumu uponyaji wakasema nini? Tutapokea. Sisi hiyo mipaka yetu ya uadui wetu kati yenu na nini na nini hatutaitangulisha mbele uadui wetu, tutapokea. Leo hii watu wanakuja kanisani kwa sababu anakuchukia. Ukisimama tu ubiri anaenda nje. Ama anatanganya. Yeah. Kama kuna uadui wewe na mchungaji ama na mtu anayefundisha, pokea anachokifundisha. Baada ya kupokea, enda shughulikia moyo wako, uondoe ule uadui. Haleluya. Unaweza ukamtafuta mkakaa chini mkaongea zaidi ili upate kupona. Tuko pamoja. Haleluya. So Wayahudi, watu wa mataifa hawakuwa na ma-question. Oh, sasa huyu, unajua Wayahudi walijua huyu mtoto anakaa haramu. Maana kuna siku ya Mafarisayo wanasema sisi watoto wa haramu. So wanamaanisha wewe ni mtoto wa haramu maana baba yako hatajulikani. Unaweza kutuambiaje ati historia inatuambia hapa ati tukisikia sikia story zako tumeanza kusikia ati hii mimba hata si ya Yusufu. Ati wewe mimba ya Roho Mtakatifu inawezekanaje mjinga wewe? Mtoto haramu wewe, hata una baba. So kusaliwa kwa Yesu hakujaeleweka. Haleluya. Ikazidi zaidi akasaliwa kwenye hori la, wakasema mjinga kabisa, hata huna akili. Unasaliwa kwenye hori la ng'ombe we. Haleluya. Sisi tumesaliwa kwa hospitali makubwa makubwa. Hata ni bahati tu Yesu alitahiriwa. Kama angetahiriwa leo sasa ndiye angechukiwa kweli. Ndio huko mtu asiyetahiriwa wewe. Si kuna watu leo hii wanadharau ukitahiriwa hospitali na wale wamepitia kisu ni watu wawili tofauti. Kuna wana hiyo michatala. Wewe mtu wa hospitali utatuambia nini? Wewe si mwanaume kamili.
So Matendo ya Mitume 15:7, Petro alikuwa anarejea Matendo ya Mitume 10 kuanzia 15 kuendelea. Haleluya. So akiwa katika nyumba ya Kornelio. So Kornelio alikuwa ni mtaifa. Mstari wa 8 tusomee wa Acts chapter 15.
Mstari wa 8 anasema, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vilevile kama alivyotupa sisi.
Sasa nataka uwe makini. Ona, nataka usikuwe sensitive. Na Mungu ajuae mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. So, nani anasema maneno haya? Nani anasema maneno haya? So kuna siku Mungu aliwapa nini? Kuna siku Mungu aliwapa nini? Anarejea hapa Petro anaposema akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Petro alikuwa anarejea msao mpya ama usao mpya. Alikuwa anarejea usao mpya. Usao mpya ni roho ulioipokea kutoka katika ufufuo wa Kristo. New parts. Hicho ndio Petro anarejea. Yaani kama vile Mungu alivyotupa new parts, amewapa na wao new parts. Alikuwa anarejea new parts. Alafu anapotaja Roho Mtakatifu kama alivyotupa sisi, anapotaja Roho Mtakatifu kama alivyotupa sisi, anamaanisha siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1:2 kuendelea kidogo pale. Anamaanisha Matendo ya Mitume 2 kuendelea kuanzia 1 pale.
Matendo ya Mitume 2.
Usisome. So walipokuwa wananena kwa lugha, walipokuwa wananena nini? Kwa lugha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2, ilikuwa ni the indwelling of the Spirit. Ilikuwa ni the indwelling of the Spirit. The indwelling of the Spirit. Kwenye Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1. Walipokuwa wananena kwa lugha, the indwelling of the Spirit. So Petro alikuwa anawakumbusha. Petro alikuwa anawakumbusha. Oi, Petro alikuwa anakumbusha akina nani? Petro alikuwa anawakumbusha akina nani? Ai. Kama umeandika uniangalie bwana. Kama umemaliza kuandika uniangalie. Petro alikuwa anawakumbusha akina nani? Kwa nini Petro? Si Petro amenukuu, anarejea Matendo, anapozungumzia Roho Mtakatifu anarejea wakati wa Pentekoste. Sasa alikuwa anawakumbusha kina nani watu wa Mungu? Walikuweko wanafunzi hapo. Unafaa ujue hapa wako Yerusalemu. Swali limeleta shida, wakaamua kwenda Yerusalemu, na hapa walisema walienda kwa mitume na wasee. Sasa alikuwa anakumbusha kina nani? Mitume na nani? Wasee. Alikuwa na ni kama nianza kuwakumbusha. Niwaambie tulipoanza hii huduma kuna maneno Mungu alizungumza. Haleluya. Alisema kwamba kupitia hii huduma tutaleta mapinduzi makubwa kwenye taifa la Kenya. Haleluya. Haleluya. So mstari wa 8 anasema akawashuhudia, akawashuhudia. Mstari wa 8, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia. Wapi? Wapi? Aliwashuhudia kwa kinywa cha Petro. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia kupitia nani? Kinywa cha Petro. Aliwashuhudia nini?
Akawashuhudiaje? Akiwapa Roho Mtakatifu. Unajua Petro anazungumza alipokuwa kwenye nyumba ya Kornelio. Anarejea mambo akiwa kwenye nyumba ya Kornelio. Anasema na Mungu ajuae mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Petro anarejea alipokuwa kwenye nyumba ya Kornelio. So Mungu anashuhudiaje? Anashuhudia kupitia kinywa. Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu anashuhudiaje? Sema kupitia kinywa changu. So anaposema na Mungu ajuae mioyo ya watu akiwashuhudia wapi? Kupitia kinywa cha Petro. So kupitia kinywa cha Petro, kinywa cha Petro. So akawashuhudiaje? Aliwashuhudiaje? Akiwapa Roho Mtakatifu. Haleluya. So hivyo kuhubiri Injili ni kupeana roho. Kuhubiri Injili ni kupeana roho. Kuhubiri Injili ni kupeana roho. Kuhubiri Injili maana yake ni kupeana Roho Mtakatifu. Niseme hivi, kuhubiri Injili ni kupeana Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye amesaliwa mara ya pili kama hana Roho Mtakatifu. So kupokea new birth maana yake umekaliwa na Roho Mtakatifu. So kuhubiri Injili ni kupeana Roho Mtakatifu. Sema nitapeana Roho Mtakatifu kwenye mataifa yote.
Nitapeana Roho Mtakatifu kwenye mataifa yote.
Sema nitapeana Roho Mtakatifu kwenye mataifa yote.
Nitapeana Roho Mtakatifu kwenye mataifa yote.
Sema nitafikia hata wasiofikiwa nikiwapa Roho Mtakatifu. Sema ninapohubiri Injili ninapeana Roho Mtakatifu. Haleluya. So kuhubiri Injili ni kupeana Roho Mtakatifu. So anasema kuna neno vile vile, kuna neno vile vile, kuna neno akiwapa Roho Mtakatifu vile vile, vile vile kama alivyotupa sisi. Ni wakati gani aliwapa Roho Mtakatifu mitume? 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 Tusomee Matendo ya Mitume 1:2. 1:2.
1:2 inasema, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua,
Endelea.
wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40
Kwa tehe. Ehe. Note neno siku 40. Ehe.
na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
So Yesu alikuwa akiwafundisha, akiwatokea muda wa siku 40. Yesu alikuwa akiwatokea, akiwafundisha muda wa siku 40. So Yesu alikuwa akiwatokea akiwapa Roho Mtakatifu. Alikuwa akitokea akiwapa Roho Mtakatifu. Yaani kuanzia hizo siku 40. Unajua mitume, kuna kitu tunafaa tuangalie. Mitume, Yesu, by the way, sana sana Biblia chenye nimeona kwenye Biblia imeandikwa summaries ni nyingi. Haleluya. Haleluya. Sister Milly, umeshaiona matangazo ya Citizen? Wewe unaona? Unaonanga matangazo? Nani hebu kama unaonanga matangazo inua mkono wako juu. Kama unaonanga matangazo. Mimi station yote nazungumzia matangazo. Wanaanzanga kuelezea vile kitu kilianza kikatembea mpaka kikaisha.
Moja moja.
Wao wanafanya nini?
Naleta muktasari.
Sana sana ni nini huwa wanaleta?
Muktasari.
Na huo muhtasari huwa unazungumzia nini?
Hizo habari kwa ufupi. Yaani wana
Sana sana wanaonyesha mwisho wa maneno yale.
ya
Hitimisho ya kile kilifanyika. For example, unaweza ona wanakuonyesha watu walichoma gari. So watakuonyesha gari linateketea. Hawakuonyeshi vile walianza. Si kama mnanipata. Mr. Robert, elewa. Kwenye Biblia ukisoma mambo mengi ni hitimisho.
Hawajaelezea Yesu akaamka asubuhi, akaenda akaoka, akafaa, akasema sasa ni wakati nienda kuenda kuhubiri sasa. Akaenda kule akakutana. Biblia hata si tumekuwa na vitabu vingapi?
Mingi mingi sana.
Ha? Biblia imeandikwa in summaries. So naona hapa anazungumzia mwisho wa siku 40. So siku ya kwanza what happened? Siku ya pili what happened? Siku ya tatu what happened? Maana tunaona, hebu nataka uone point. Baada ya Yesu kufufuka, Yesu alitangulia kwenda kwao ama alituma mtu? Chenyanga ichonjo. Yesu alipofufuka alitangulia kuwaendea wanafunzi ama alitumanisha? So injili inafanywaje?
Inatumanisha.
So aliyetumwa alikubali ama alikataa?
Alikubali.
So ina maana alifanya nini? Yeye ndiye mtu wa kwanza kuamini Yesu katika ufufuo. Kwa pamoja. Kwa pamoja.
Ndio.
Maana utatumwa kama hujaamini kweli.
Hapana.
Ameamini. Haya, nenda sasa. Huyo mwanamke tunaambiwa tu malaika akamwambia sijui ni what happened nini na nini na nini, unatafutaje walio hai, vitu kama hiyo. So hatuelezewi in details. Akaenda, alipowaambia walireact tofauti, si ni kweli? So siku ya kwanza Yesu alipofuka, mitume walipohubiriwa kwamba Kristo amefufuka, hawakufanya nini? Acha mambo yako wewe.
Waliamini.
Wewe, kuna watu hawakula usiku.
Waliamini Thomas
Yesu alipofufuka siku, alipofuka pap, tulisema alienda mwenyewe ama alitumanisha?
alitumaanisha.
Na alipoenda, alipotumanisha, so acha tuseme mwanamke alipoamini akatumwa, sawa? So Yesu alikuwa tayari ameanza kufanya kazi ndani ya huyu mama. Haleluya. So wakati alienda kuambia mitume, wali react aje? Walikubali kwa siku moja?
Hapana.
Yesu alipowatokea, kwanza tunaandikiwa tu summary. Yesu alipowatokea bado hawakuamini. Akamwambia, jameni, kwani nyinyi mpaka sasa muamini? Angalieni mikono. Baada akaonyesha mikono, hawakufanya nini?
Hakuamini Thomas akashika ndani.
Ah, kwani nyinyi mnakaaje? Mimi si roho vile mnavyodhania, nina mifupa. Alisema nina nyama na mifupa, ama alisema nini? Utasoma Biblia yako. Aya, mna nini kwa hii nyumba? Ukisoma haraka unaweza fikiria hiyo scenario imefanyika tu kwa siku moja. Lakini huyu anaandika summary. Yesu alikuwa, kuna uwezekano alipowatokea siku ya kwanza mitume ilitinda kuingia. Yesu akaenda, akawatokea siku ya pili, akawaambia, ha, angalieni. So wakati wa kwanza nimekuja hamjaamini, ha, narudi tena siku nyingine. Akarudi, akawaambia, angalieni mikono. Anjamaa wachaamini, sawa. Akakuja, mna nini kwa hii nyumba? Kwa sababu hapana muelewi kabisa. Mna samaki hapa, mna mkate, leteni. Wacha nikule mbele yenu ndio mjue ni mimi. Unajua, by the way, ukisoma Biblia kwa summary unaweza fikiria kitu kilifanyika tu siku moja. Wewe unafikiria siku 40. Siku 40 ni kidogo. Hizo siku 40 Yesu alikuwa anakusanya ushahidi mwingi wa maandiko ili tu apate kuacha hawa jamaa kama wameelewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha, tulikuwa wapi? So neno vile vile tulisema ni kama alivyotupa, kama vile vile kama alivyotupa sisi, ni wakati gani aliwapa Roho Mtakatifu mitume. Tunaona alikuwa akiwatokea muda wa siku 40. So Yesu alikuwa akiwafundisha, akiwatokea muda wa siku 40. Yesu alikuwa akiwatokea akiwapa Roho Mtakatifu, akiwapa Roho. Ni kama mahali anasema Yesu akasimama, ile ya Petro, ya Yohana, ati akasema, akapuliza, akasema, akapuliza, akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokelewa kwa kupuliza. Pokeeni Roho Mtakatifu.
So hiyo ni summary. Yaani kupuliza kule, yani baada ya ushahidi mwingi wa maandiko. Baada ya nini? Ushahidi mwingi wa maandiko. Haleluya. So si swala aliingia tu siku moja akapulisa. Narudia. Tomaso ni mtu mzuri. Aliposikia Yesu amefufuka, aliamini.
Ah,
So siku ya kwanza Tomaso kusikia Yesu alifufuka, aliamini.
hapana.
So una expect mitume wengine wangeamini hivi? Petro aliposikia, ni nani walikimbia kwenda kuona kwa kaburi? Na tunaambiwa mmoja alikimbia mpaka akapita wengine wote. So siku ya kwanza waliposikia injili hata hawakufanya nini? Hawakuamini. Ilitinga. So maana ya maneno unayapata kwenye maneno yenyewe husika. Maana ya maneno unayapata kwenye maneno yenyewe husika. Kwenye maneno yenyewe husika. Turudi kwenye Matendo ya Mitume 15:9. Maana ya maneno unayapata kwenye maneno yenyewe husika. Matendo ya Mitume 15:9.
Inasema, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Hapo nataka uteke sikio kwa makini. So Petro anakiri, anasema kile Yesu alifanya kwetu, hicho ndicho amefanya kwa watu wa mataifa. Yesu hajafanya tofauti. Haleluya.
Amen.
So wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao. Wao wakina nani? Wao wakina nani? Sisi na wao. Petro alikuwa Myahudi. Petro alikuwa Myahudi. Petro alikuwa Myahudi. So wao wengine watakuwa kina nani? Wayahudi tena.
Mataifa.
Akiwasafisha mioyo yao kwa. So Petro anazungumzia wakati alikuwa wapi jameni? Petro analeta picha wakati alikuwa kwa nyumba ya Kornelio, kile Mungu alifanya kwenye nyumba hiyo. Kwa pamoja. So akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kumbe kuhubiri injili ni kuosha mioyo. Haleluya.
Amen.
Kuhubiri injili ni kuosha mioyo. Kuhubiri injili ni kuosha mioyo. Kuhubiri injili ni kufanyaje?
Osha mioyo.
Kuosha mioyo. Kuhubiri injili ni kwa kusafisha mioyo. Si kuosha na kusafisha ni kitu kimoja tu.
Eh,
Kuhubiri injili ni kusafisha mioyo.
moyo.
Kusafisha kwa imani maana yake ni kuenenda kwa imani ambako ni kuondoa kutokuamini kote na uchafu wote. Narudia, kusafisha kwa imani, kusafisha kwa imani maana yake ni kuenenda kwa imani ambako ni kuenenda kwa imani ambako ni kuondoa kutokuamini kwote na uchafu wote. Ni kuenenda kwa imani ambako ni kuondoa kutokuamini kwote na uchafu wote. So wakati tunahubiri injili tunasafisha mioyo. Na kusafisha kwa imani manake ni kufanya nini? Tunakuwa tunaenenda kwa imani ambako ndio kuondoa kila kutokuamini kwote na kila aina ya uchafu. Wapi? Kwenye mioyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Narudia. Unajua wewe tu vile uko hapa kuna kitu unajua unaweza tembea kwa kutokuamini. Unajuanga hivyo? Sasa wakati tunafundisha, tunakuimarisha, tunakuchenga ili moyo wako usafishwe, utoke kwa kitu kinachoitwa kutokuamini na kila aina ya uchafu, uwe imara, ufikie kwenye cheo cha kimo cha nani? Sinawezekana? Sinawezekana? Inawezekana. Mstari wa 8.
Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. So anaposema akiwapa Roho Mtakatifu ana maana ya uzao mpya. Haleluya.
Amen.
Akiwapa Roho Mtakatifu anazungumzia kuhusu uzao mpya, new part. So wana uzao mpya sasa, wanaenenda kwa imani. Unapokuwa kwenye uzao mpya sasa unaenenda kwa imani. Haleluya. Narudia, baada ya kuwa umepokea uzao mpya unahitaji kufanya nini watu wa Mungu?
Kuenenda kwa imani,
Kuenenda. Narudia, unapokuwa na uzao mpya unahitaji kuenenda kwa imani.
kwa imani.
So walipopokea uzao mpya ndani yao, kilichofuata walienenda kwa imani. Walipopokea uzao mpya ndani yao, kilichofuata walienenda kwa imani. Yaani baada ya kuwa wamepokea uzao mpya, sasa kilichofuata ni kufanya nini?
Kuenenda kwa imani.
Sema hata mimi naenenda kwa imani.
Hata mimi naenenda kwa imani.
Sima hiyo mic. Sema hata mimi naenenda kwa imani. Haya. Nini maana kuenenda kwa imani? Kule kuenenda kwa imani ama kule kuenenda kunaitwa kusafisha mioyo yao. Kunaitwa kusafisha mioyo yao. So kuenenda kwa imani ndio kunaitwa kusafisha nini?
Mioyo yao.
Mioyo yao. So wewe ukisema naenenda kwa imani, manake kila siku unahitaji kusikiliza neno la Mungu, ku make sure unakuwa imara, unaimarishwa kila siku. Haleluya. Kuenenda kwa imani kufanyaje watu wa Mungu? Ndio kusafisha mioyo yao. Tuko pamoja? Matendo ya Mitume 15:10. 15:10.
10 inasema, basi sasa mbona mnajaribu Mungu?
Ona Petro amesimama katikati ya wasee pamoja na mitume, akasimama na wale ndugu ambao walikuweko katikati yao. So Petro baada amesimama akasema, yani baada Petro, ona ndugu Joshua, ona kuna hoja, kuna swali buka. Petro, watu wameongea. Ngoja kwanza nikufundisha kitu hapa. Petro anaposema baada ya hoja nyingi, baada ya hoja nyingi Petro akasimama. So inamaanisha Petro alikuwa ni mchungaji mkuu, alikuwa ndiye kiongozi wa kanisa kule Yerusalemu. Haleluya. Yaani baada ya wengine kuongea wote, Petro alikuwa tu amenyamaza. Hoja zinatolewa, Petro mzi. Tutakuja kujifunza huko mbele vile ambavyo tunahitaji wakati mwingine kuenenda kwenye kanisa. Unawapa washirika nafasi, wanajieleza kweli kweli. Haleluya. Alafu baadaye kiongozi anakuja anamalizia. Ni biblical kwenye Biblia. Haleluya. Sasa mitume wengine wote wameongea. So Petro kama mchungaji wa kanisa, ndio kama mchungaji mkuu wa taifa wa kanisa la Yerusalemu, akasimama sasa. Aliposimama akaanza kuwaonyesha picha, kuwaonyesha nikiwa kwa nyumba ya Kornelio hivi ndio niliona. Elewa, Petro ni mmoja ambaye alikuwa anatofautiana watu wa mataifa. Lakini baada ya maono yale, Petro anaongea tofauti. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa Petro anahitimisha. Na nimewambia Biblia imeandikwa kwa summaries. Hapa tu namba 7 anasema hivi. Namba 7 anasema, na baada ya hoja nyingi. Hizo hoja wewe umezisikia? Umesikia kila mtu amesema nini? Tumenukuliwa watu wachache kama Jacob alisema, Petro alisema, na yenye Panrapa alisema hatujaambiwa. Si kama Panrapa amesema hapa, lakini yenye kama Paul sijasikia akiongea hoja zake bado. So hakingeandikwa kila kitu.
Wakatoka wakasafiri, wakakutana na chamu pale, lakini wakafika. Walipofika wakaandaliwa chakula, wakakaa kwanza, wakasalimiana, wakakaa mkao. Aliyekuwa anaongoza mkao kule, mkao ule alikuwa ni Petro. Hapa hata hatuambiwi kama Petro alikuwa kiongozi wa kanisa kule, lakini tunaona vile ambavyo presentation inatuonyesha Petro ndiye alikuwa kiongozi. Haleluya. So Petro anahitimisha kwa kusema nini, watu wa Mungu? Basi sasa, baada ya hoja nyingi wameeleza maandiko ya kujitosheleza. Sasa anasema na basi sasa, mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Si anahitimisha jameni? Sasa sikia. So kuhubiri kinyume cha injili ya mitume ni kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi. Kuhubiri kinyume cha injili ya mitume ni kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi. So wakati wote unapohubiri injili, jiulize haya maswali. Kama Paulo anaweza kuwa kwenye mkutano huu, kama Yesu anaweza akawa kwenye mkutano huu, haya maneno ambayo ninayahubiri leo yataonekanaje mbele yao? Unajua kuna watu wanahubiri nyaraka za Paul, hata Paulo mwenyewe akija kukaa hapa anaweza waambia kai, mimi sikumaanisha kwa hivyo. Unavitoa wapi hivi vitu unasema vyenye mimi sikusema? Unajua mpaka leo hii unaweza ukatuma mtu badala ya kwenda kusema kile ulisema, anaenda anasema tofauti. Ukisikiliza statement vile anaeleza mpaka unauliza mimi nilisema hivyo? Wangapi wao wanaandika notes? Joshua, kama ume experience, umeshawahi jua unaweza sikiza fundisho uandike notes, lakini ukienda kusoma kuna vitu zingine umeandika mpaka unaanza kujiuliza kwa na hii nilitoa wapi? Yaani umeandika kabisa, unakaa hapo unasoma. Kile kinakusaidia kuelewa kile uliandika ni ule muktadha. Si ni kweli? Ya unajiuliza niliandika na akili gani? Na utashangaa hata ukasimama ukaambia watu chenye uliandika, watakuuliza hata kama nilisikiza hizo fundisho, chenye umesema hata hakikuweko ndani. Lakini utakuta kwamba umeandika. Haleluya. So wakati mwingine kurudia na kurudia kuna mata sana. Haleluya. So kuhubiri nje ya injili ya mitume utakuwa unawekea watu nini? Kongwa. So kunaitwa ni kumjaribu Mungu. So kuhubiri injili nyingine ni kumjaribu Mungu. Mtu anamjaribuje Mungu? Kuhubiri injili watu wa Mungu. Tulimjaribu Mungu miaka mingapi? Ha?
Nyingi.
Miaka mingi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka kunisikiza kwa makini. Sema pastor anasema tumsikize kwa makini.
Pastor anasema tumsikize kwa makini.
Iko hivi. Ama nisiseme saa hii ama nitasahau.
Sema tu.
Tusikubali, tusifanye nini? Tusikubali our past kuja kusimama mbele yetu na kutuzuia kuendelea kwetu. Sio kama imekaa kwenye akili. Narudia. Tusikubali our past kuja kusimama mbele na kutuzuia sisi kuendelea. Sasa umeijua njia. Sasa umeijua njia. Sasa umejua kweli. Kubali ile kweli isimame mbele yako kuongoza. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua past nakwambia yes, watu wananionaje? Watarespond no. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa sasa ya kale amefanya nini? So our past ilishaisha. Haijalishi. Ona, chenye nimekuwa nikijifunza, hata kama ulifundisha watu makorokoro, hata kama ulifundishaje, hiyo isisimame mbele yako kukushtaki. Jiambia mimi ni mwana wa nuru. Nilikuwa mtoto, sasa mimi ni mtu mzima. Paul hakuogopa. Paul hakuogopa. Paul hakuruhusu past. Unajua Paul aliudhi kanisa. Alikuwa anatumikia nini? Sheria. Haleluya.
Amen.
Na alifanya yote kwa uzuri wake. Lakini anapopata ukweli, hakuruhusu the past. Hakuruhusu. Hebu ngoja, nataka muwe stand by nyinyi wa viongozi mlioko hapa.
Paulo alikuwa anaudhi kanisa akiwa wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Si ni kweli?
Mhm.
Si ni kweli?
Mhm.
Alipookoka aliokopa. Hao hao wa Yerusalemu alisema, ona, walipokuwa wanamtesa akaambia Mungu, bwana, huu mwiba ni mzito, ondoa. Mungu akasema naye haiwezekani, maana nimekuita kwa ajili ya nani? Mwiba ya Paul kwenye upafu ulikuwa nini? Watu. So Paul kumwambia Mungu amuondolee mwiba ni kwamba awaue watu wasikuweko kwa ajili ya kumtesa. Mungu akasema no, mimi nimekuita kwa ajili ya hao watu. Neema inatosha, maana hao watu ndio utawaendea. Haleluya.
Amen.
So hao waliokusikia ukihubiri makorokoro, hao tu ndio bado utawaendea. Sema amen.
Amen.
Usiseme sasa watanionaje. Waja ukishasema tu sasa watanionaje, watasema kwani siku hizi nilipatilika. Unaanza kuingia kwa kutokuamini na uenendi kwa imani. Haleluya.
Amen.
Usiruhusu hiyo. Sema hata kama ulimhubiria makorokoro, unarudi kwake ukiwa ni mtu mpya, si yule ambaye ulikuwa makorokoro. Umepatilika. Akijaribu kukumbusha namwambia no, nilipatilika, mimi si yule jana, mimi ni mtu wa leo. Usinione katika jana, nione katika leo.
Leo.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hii imetusababisha our past imesimama mbele yetu. Kuanzia leo ifanye nini? Irudi wapi?
Nyuma.
Sasa kila tunafundisha kinahitaji hata aliyekusikia ukihubiri makorokoro, kwenda kwake umwambie unajua nilipatilika. Nilipatilika. Nilikuja nikakwambia elimu si mpango wa Mungu, lakini wacha nikwambie Yesu ndiye anayetukuzwa katikati yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tufanya watu watajuaje ulibadilika? Kwa maono.
Wakuambia
Wataota ndoto.
na kuwapikia na kuwaelezea.
Sipigie makofi. Paul anasema yes, aliharibu kanisa, aliliudhi kanisa, lakini hayo yote na tupilia mbali. Haleluya.
Amen.
Na hesabu kuwa nini?
Bure.
Alisema bure. Paul alisema anayahesabu mambo ya sheria kuwa nini? Sasa kutaja tu hiyo ndio imekuwa shida katikati yetu.
Nani anapita?
Kinyesi.
Wanapita ndugu yangu.
Kinyesi.
So sisi tunayatupa mambo ya kidini, tunayatupilia mbali, tunahesabu kama ni nini?
Mafi.
Mafi.
Mlima unaonuka.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii mimi ni mtu mpya, nahubiri injili safi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Wakati mwingine jisemesha hivyo ndio ukuwe na ujasiri. Haleluya. Mili, our past ikae wapi?
Basi.
Jamaa, Mili, kwani mlipatilika? Kuna wamama hapa ukisoma wamekuwa wakisumbuliwa sana. Kwani siku hizi mnashuka nywele? Eh? Kwani siku hizi unavaa longi? Hamjai kutana na vitu kama hizo wamama?
Tulikutana nao.
Mama Tekila angekuwa hapa angewaambia amekutana na wao. Walimwambia vile ameanguka.
Kwenda kliniki.
Yes. Mpaka mtu anakuuliza kwani kulikuwaje?
Hata kunyoa.
Hata kunyoa.
Somo unanyoa kama mwizi wa mayai.
Yeah. Mtu mama, hujai kutana na watu ambao wanakudhihaki wanakuambia kwa sababu umeshuka, wanakuambia kwani what happened?
Lianguka.
Nimekutana na hata ule mama alikuanga huko Kangemi.
Yes.
Ule alikuanga anapenda kututembelea.
Yeah.
Aliniambia umeanguka, rudi kwa wokovu.
Yes. So usiruhusu hilo iwe ni sababu ya kutokuendelea kwako. Haleluya.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Maana haya mambo yako. Si ni kweli? Yako.
Hata kazini.
Eh.
Watu waliona bibi yangu wakakuja wakasema, "Ha? Isha siku hizi waliangukanga. Unaona bibi yako vile aka." Yaani hawakuwa wanathibitisha kwangu sana.
Yes.
Unajua mimi ni belt pekee hawakuwa. Sasa hawakuwa hakuna vitu nilikuwa nimebadilika sana.
Mm.
Sasa wenye waliona bibi yangu wakasema, wakaanza kuitana. Nilisikia wakiwa tu kwa group.
Mm.
Akasema ni kama tulianguka siku hizi, bibi yangu anavaa vile anataka.
Baadhi tumepitia, si ni kweli? Hata mimi nimepitia bado.
Nakutana wahubiri wenzako wanakuambia no, no, rudi tu hubiri ile injili. Watu wasishuke nywele, wasiweke earrings, wamama wasivae longi, msikubali. Haleluya.
Amen.
So kumjaribu Mungu maanake unasema kitu ambacho Mungu hajasema. Haleluya.
Amen.
Ukisema kitu ambacho Mungu hajasema inaitwa kumjaribu nani? Kumjaribu Mungu. Inaitwa kumjaribu Mungu. So ukisoma Romans chapter 2 verse 13 na verse 14. Warumi 2:13, 14, mstari wa 14, mstari wa 14, Paulo alikuwa anahitimisha wazo ambalo alikuwa ametoka nalo mstari wa 13. So kutokuwa na sheria ni kufanya, awacha tuachie pale. Tutaelezea, nafikiri tutaelezea Sunday ijayo. Muda wetu umeisha. Sitaki nisome hapo, nitakukanganya tu bure. So tumeishia tu kwenye Matendo ya Mitume 10, 15:10. Kuhubiri kinyume cha injili ya mitume ni kuweka kongwa juu ya shingo za watu, na kunaitwa ni kumjaribu Mungu. So anasema kitu ambacho, yani kumjaribu Mungu maana anasema kitu ambacho naye Mungu hajafanya nini?
Nasema
Mungu hakusema. So watu wametiwa kongwa, wametiwa misiko mizito, wamelemazwa kweli kweli, lakini Kristo anajifunua kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Kama mlikuwa kwenye semina ya Jumapili, Pastor John alieleza vitu ambavyo kweli vina make sense. Haleluya. Tunaona kuwa anaeleza kuna mhubiri, wahubiri wamekuja tofauti tofauti. Na kila season ya mtumishi alihubiri ukweli fulani na hakuwa amepata mwangaza unaojitosheleza. Haleluya.
Amen.
Unakuta mwingine alikuwa anahubiri sehemu fulani ya neema ya Mungu, lakini kuna sehemu zingine hajapata mwangaza. Haleluya.
Hallelujah.
Si alikuwa anasema hivyo? Yes, kuna kulingana vile amekuja hata mpaka tukaona makanisa tunaita ya kidini ni makanisa tu kabisa, watu wanaokoka ndani kabisa. Hata Catholic, by the way, Mungu anapenda Catholic. Sisi ndio tupendi Catholic, lakini Mungu anapenda Catholic sana. Ndio utaniambia kwa nini wanaabudu sanamu, lakini kuna watu ndani wamejaa roho.
Mimi ni
Nakumbuka kuna wakati mwingine padri alikuja nyumbani miaka kitambo sana, mimi nilikuwa Mkatoliki. Ile chumuia, misa ya chumuia ile, alikuja, nakumbuka vizuri, padri alianza kuimba, na alikuwa anaimba ile ya kuerefusha kama unanena kwa lugha. Alipoanza padri akaanza kuombea watu. Wamama walipingirika aje? Catholic. Wamama walipingirika mpaka napaki na maswali, nafanya kichwa ni kama sijaelewa vizuri. Kwani Catholic kuna kwanga na nguvu za Mungu tena?
si mmoja. Niliona mwingine wakionyesha yani venye anahubiri sio kama ile unajua wanasemanga Bwana atukuzwe alafu nyote mnaenda Bwana atukuzwe nini.
Yes.
So yeye alikuwa anafundisha, ni padri but an explain Bible, anafundisha scriptures.
Yes. Mtu asikwambie hao watu wameokoka. Sema tu kuna mambo mengi mengi watu wanainua ndani, lakini kuna wokovu wako humo ndani kabisa wameokoka.
Alafu pia sisi ni wa Catholic.
Hata siku kwanza tumetokea kule tu bado. Yaani vile Pastor John ameeleza bwana, hiyo inahitaji ukae tu kwa muda ujifunze polepole. Hapo hata ungeelewa chochote vizuri. Taka tu kwa muda wako. Nilifurahia sana. Yaani mtu anakuja analeta nuru, lakini hiyo nuru ichakaa sawa sawa yote ndani yake. So alifanya his part. Alijaribu, haleluya. Alifanya kazi nzuri. So neema ilikuweko ikakuja ikapotezwa. So ikawa inakuja. So ona, sisi kizazi chetu tunaenda kufanya sehemu yetu. Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, miaka ijayo mbele baada ya sisi, wale watakuja Baada ya sisi ambao wanahubiri kwa habari ya neema ya Kristo watakuwa kwenye mwangaza zaidi ya vile tuko leo. Kunaendelea na kuendelea hivi. So lengo la Mungu anataka dunia yote ipate kuelewa wokovu ambao unatokana na neema yake kwa imani. Haleluya.
Amen.
Lengo la Mungu wafundishwe. Leo hii kuna watu wanafundisha neema lakini bado wanachanganya. Hata kwa hizi dini tunazoziita dini, kuna vitu kabisa kama unajua mchungaji anajuanga neema iko. Utasikia wanasema hivi. Wachungaji wengi yeye akikosea utasikia akisema kwamba neema ya Bwana iko juu yangu. Ni kwa neema tu, hata mkinisiona nimesimama hapa niko. By the way, neno neema si neno ndogo. Kwenye Agano la Kale watu waliotambua neema, fadhili za Mungu, zile rehema, walipokea nini? Walihesabiwa haki, si ni kweli?
Mhm.
Sio ukisimama mhubiri amesimama ni wa kidini kabisa, lakini anasema watu wa Mungu, mkiniona hivi si kwa uwezo wangu, ni neema ya Bwana imenisimamisha hapa. Mimi mwenyewe nimepungukiwa, nina madhaifu chungu nzima, lakini neema ya Bwana. Wewe unafikiria anatangaza nini? Shida tu ni kwamba nuru ichakaa sawa sawa wapi? Ndani yake. Haleluya.
Amen.
Hiyo nuru ichakaa sawa sawa. Kuna wakati mwingine unaweza fanya, mimi kuna vitu nimekuanga nikivifanya nyuma, nikivisema, sikuwahi kuwa na msingi kamili wa hizo vitu, lakini ninapoendelea kujifunza ndio naanza kuona clear picture. Haleluya.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Tusimame kwa jina la Yesu.